Abdullah.
Sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi. Naomba nianze kumshukuru nami wote niungane na wenzangu kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya katika eneo hili letu la kilimo. Nitaanza kwa eneo hili la ruzuku. Ruzuku tunashukuru sana. Sisi hili neno ni ruzuku, ni neno, ni terminology, lakini maana yake kubwa kwa wakulima ni kwamba serikali anayoongoza Dr. Samia Suluhu Hassan inamlipia bei mkulima. Bei ya mbolea kabla ya ruzuku ilifika 130,000, lakini leo tunanunua mfuko 53,000. Tumelipiwa karibu shilingi 80, shilingi 77. Serikali imelipia wananchi. Maana yake ni nini? Tunapozungumza uchumi umekuwa, basi rasilimali fedha tunazozipata za ukuaji wa uchumi, Rais Samia aliridhia zigawanywe kwa wananchi wa kawaida, kuwalipia mbolea kwenye mfumo huu wa ruzuku. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu Dr. Samia, lakini tunamshukuru sana kwa kufungua masoko. Alipokuwa anasema anaifungua nchi, pia alikuwa anafungua masoko ya kilimo. Leo hii ametufungulia masoko ya kilimo. Nitatolea kwa ajili ya muda, nitatolea mfano mmoja tu, zao la mbaazi. Mbaazi sisi kwetu kule ilikuwa ni mboga, ilikuwa inauzwa, ilifikia mpaka kuuzwa shilingi 100 kwa kilo moja. Kilo 130 lile gunia kubwa lile lumbesa, au sisi kwetu tunalita mbandanga, lenye kilo 130 lilikuwa linauzwa shilingi 13,000, ambayo hata bati moja ulikuwa upati. Lakini leo hii gunia hilo linauzwa mpaka 222,000. Una uwezo wa kununua bati 10. Kilo moja shilingi 1710 tumeuza mwaka jana. Lakini zao hili la mbaazi tunaposema kwamba limefanya vizuri na Wizara ya Kilimo imesimamia vizuri, na tunapokusifia Mheshimiwa Bashe umefanya vizuri, hatukusifii kwa sababu leo kuna mara nimesikia kwamba wanasema wabunge kazi yao kumsifia tu Bashe kwenye hotuba hizi. Nataka niwaambie hatumsifii Bashe, Mheshimiwa Bashe kwa sababu ya uzuri wa suti yake aliyoivaa, wala tumsifii Mheshimiwa Bashe kwa sababu ya urefu wake au handsome wake. Tunamsifia Mheshimiwa Bashe kwa sababu ya uwezo wake alionao anaosimamia sekta hii. Leo katika sekta hii, eneo hili moja la mbaazi, sisi tulikuwa tunauza mwaka 2022 tulizalisha tani 3,000 tukauze bilioni 2,536. Lakini mwaka 2023 tukazalisha tani 4,000 tukauza shilingi bilioni 9 milioni 267. Hizi zilikuwa take home walipata wakulima. Mwaka jana 2024 tumeuza tani 8,000 kwa shilingi bilioni 15 milioni 300 345,000. Bilioni 15 milioni 345,000. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mmeisimamia sekta hii vizuri sana na mmesimamia wizara hii vizuri sana katika eneo hili la mbaazi, katika mfumo huu wa stakabadhi ghalani. Mimi nataka niwaambie wenzangu wenye wasiwasi na mfumo huu wa stakabadhi ghalani, mfumo huu umefanya kazi vizuri sana, na kupanda kwa uzalishaji na bei kwa wakulima wetu kule Namtumbo kumetokana na uzalishaji umekuwa kutokana na mfumo huu wa stakabadhi ghalani, na hasa pia mfumo mlioweka wa TMX. Kwa hiyo tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza sana Naibu Waziri, tunampongeza sana Katibu Mkuu na wizara nzima na taasisi zenu mnazosimamia katika eneo letu hili la kilimo. Lakini naomba niende kwenye eneo la umwagiliaji kutokana na muda. Sisi Namtumbo tuna hekta 17,322 zinazofaa kwa kilimo cha umwagiliaji, lakini tunachoweza sasa hivi kulima ni hekta 1680, na katika maeneo haya mengi hayana mfumo sahihi au kama tumejengewa mfumo wa umwagiliaji. Nitaomba kupitia wizara yako mtusaidie. Tuna mradi pale wa kienyeji katika mto Nahange Mtakuja ambao una hekta 300 lakini hauna mifumo na miundombinu ya umwagiliaji maji. Tuna Mwangaza Limamu hekta 250.
Mheshimiwa Kawawa.
Asante.
Tunaomba sana mtusaidie ili tuweze kufanya katika eneo hili la umwagiliaji. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Sanga, jiandae. Mheshimiwa Mida, jiandae. Mheshimiwa Ali Anyingulile Jumbe.